Kwa mengi, subscribe tafadhali.
Demokrasia, huku akipinga kubadilishwa kwa tume huru ya uchaguzi nchini humo na ile aliyochagua yeye mwenyewe. Watu wanataka demokrasia na Said ameliongoza taifa hilo katika njaa, ndizo kauli mbiu mbili zilizokuwa zikiimbwa na waandamanaji hao wakati wa maandamano katika eneo la katikati mwa Tunis, ambayo ni makubwa zaidi dhidi ya rais huyo katika muda wa miezi kadhaa, hii ikiwa wiki moja tu baada ya maandamano mengine madogo ya kumuunga mkono. Said ameimarisha utawala wake wa mtu mmoja tangu kuchukua mamlaka wakati wa majira ya joto yaliyopita, kulivunja bunge, kutawala kwa amri na kusema ataibadilisha katiba ya kidemokrasia kupitia kura ya maoni. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Tehran. Iran inatafakari kuhusu uwezekano wa kusafirisha gesi barani Ulaya wakati bei ya nishati inaongezeka kutokana na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Haya ni kwa mujibu wa naibu waziri wa mafuta wa nchi hiyo Majid Chegeni. Chegeni alinukuliwa na shirika rasmi la habari la wizara hiyo Shana, ingawa anasema mwafaka bado haujafikiwa. Chegeni ameongeza kuwa siku zote Iran hufuatilia ukuaji wa diplomasia ya nishati na upanuzi wa soko. Hali ilizidi kuwa mbaya zaidi siku ya Jumatano wakati Ukraine iliposema kuwa Urusi imesitisha usambazaji wa gesi kupitia kituo kikuu cha usafirishaji kilichoko mashariki mwa Ukraine na kuzusha hofu kuwa uvamizi wa Urusi unaweza kuzidisha mzozo wa nishati barani Ulaya. Chegeni pia amethibitisha kuwa wiki chache zilizopita Iran ilitia saini makubaliano na Iraq ambayo yataiwezesha nchi hiyo kuongeza uuzaji wa gesi nchini Iraq. Seoul. Korea Kaskazini leo imeviripoti vifo 15 zaidi kutokana na kile ilichokiita homa, siku chache baada ya kuthibitisha rasmi maambukizi yake ya kwanza kabisa ya virusi vya korona na kuagiza vizuizi vikali vya kitaifa vya kuzuia kuenea kwa maambukizi hayo. Mlipuko huo bado ambao kiongozi wa taifa hilo Kim Jong Un amesema unasababisha utata mkubwa, unaiacha nchi hiyo iliyo na moja ya mifumo duni zaidi ya afya katika hatari ya uwezekano wa kuzuka kwa janga. Korea Kaskazini haina chanjo za virusi vya korona, dawa za kutibu virusi hivyo au uwezo wa kupima watu kwa wingi. Licha ya kuanzisha mfumo wa juu wa karantini ya dharura ili kupunguza kasi ya kuenea kwa maambukizo hayo, taifa hilo sasa linaripoti idadi kubwa ya visa vya maambukizo mapya kila siku. Shirika la habari la serikali KCNA leo limeripoti kuwa watu 42 wamefariki tangu kuzuka kwa mlipuko huo, huku kukiwa na visa zaidi ya 800,000 na takriban watu 300,000 wakipokea matibabu. Hatimaye Munich. Mabingwa wa kandanda nchini Ujerumani Bayern Munich wametangaza kwamba mshambuliaji wao mahiri Robert Lewandowski hatarefusha mkataba wake na klabu hiyo. Kandarasi ya Lewandowski itakamilika mwishoni mwa msimu wa mwaka 2023, lakini wakuu wa klabu hiyo akiongozwa na Rais Herbert Hainer anasisitiza kwamba ataikamilisha kandarasi yake kwanza. Herbert lakini hajauondoa uwezekano wa mchezaji huyo kuondoka Munich katika dirisha la uhamisho lijalo. Ila afisa mkuu mtendaji wa Bayern Oliver Kahn ameipinga kauli hiyo na kusema Lewandowski ambaye ni raia wa Poland bado amesalia na msimu mmoja klabuni humo. Na huu ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.
DW Maoni.
Na mpenzi msikilizaji, kile kinachoitwa usalama wa chakula, yaani hali ya jamii kujitosheleza kwa chakula, uko mashakani ulimwenguni hivi sasa. Majanga ya kimaumbile kama vile maradhi ya uviko 19 na ya kutengenezwa kwa makusudi na binadamu mwenyewe kama vile vita nchini Ukraine na mabadiliko ya tabia nchi yametudhihirishia kwamba usalama wetu wanadamu wa kupata chakula uko hatarini. Ghafla vyakula vimeadimika na vilivyopo vimepanda bei kubwa sana madukani katika hali ya kutisha. Lakini chimbuko la majanga haya mengi kwa hakika huwa hata si eneo letu la Afrika Mashariki, mahsusi kabisa leo hii nchini Tanzania ambako tunazungumzia mada yetu, ambako kuna ardhi nzuri ya kilimo na ambako wakulima wana nafasi ya kuzalisha chakula cha kutosha kwa ajili yao, kwa mataifa yanayozunguka na hata kwa Afrika na ulimwengu kwa ujumla. Swali kubwa hata hivyo ni ikiwa wanao uwezo huo.
Wanayo fursa hiyo na wanazo nyenzo za kuzitumia fursa inayotokana na majanga kama haya kujenga soko kubwa la bidhaa za kilimo. Leo Maoni Mbele ya Meza ya Duara inazungumza na wataalamu wa kilimo kutoka nchini Tanzania, mahsusi kabisa kuchambua maswali haya kwa kina kwa muktadha taifa la Afrika ya Mashariki. Kutoka Sumbawanga tunaungana na Gwapo Mwakatobe, mwenyewe akiwa pia mkulima wa alizeti. Kutoka Dar es Salaam tunaungana hapa na Malembo Lucas, mwasisi na mkurugenzi wa kampuni ya masuala ya kilimo cha kisasa Malembo Farm, na pia mwendeshaji wa kipindi cha Kilimo Talk kwenye jukwaa la Clubhouse. Kutoka Morogoro, chuo kikuu cha kilimo cha Sokoine, tunaungana na mtaalamu wa masuala ya kilimo Judith Valerian, ambaye kwa sasa anafanya shahada yake ya uzamivu kwenye fani hiyo. Hapa studioni Bonn, naitwa Mohamed Khelef na wakaribisha sana ungwana, karibuni kwenye Maoni Mbele ya Meza Duara.
Asante sana, asante sana.
Asante sana.
Habari ya Bonn.
Shukran sana kabisa. Husema Waswahili kwamba kufa kufaana. Hata katika majanga yanapotokezea bado kuna namna ambapo wapo ambao wanafaidika na majanga hayo. Huu ni mfano ambao tunao hivi sasa ulimwenguni, kutoka janga la COVID-19 uviko 19 kuja katika janga la vita nchini Ukraine na majanga mengine ambayo yanatokezea, kwamba ndani yake pangelikuwa na fursa ambayo ingeweza kutumiliwa. Swali linakuja kwamba je, ni kwa namna gani katika muktadha wa kilimo chetu cha Afrika Mashariki mbele ya majanga haya ya kilimwengu wakulima wetu wanaweza kuitumia fursa ambayo ipo? Hili ndio swala kubwa, na naomba tulianze moja kwa moja kwako mkongwe wetu hapa Gwapo Mwakatobe, ili utupatie maarifa yako kwenye swala hili.
Naam, kwanza umetangulia na utangulizi mzuri wa kufa kufana ambao mimi naweza kusema uhalisia wake sio kufa kufana, bali ni kufa na kuumizana, kwa sababu wewe ambaye unaona kwamba panakufaa pale ambapo wengine wanakufa, ujue kwamba ndio unawaumiza tena, unawaongezea maumivu mengine makubwa. Naweza kusema ndio kinachotokea sasa hivi. Kwa hiyo mimi wanasema tulime sana ili tujitosheleze, ili tuwe na akiba ya kutosha, lakini tulime sana ili tuwe na ziada ya kuwauzia wenye uhitaji na uwezo, na pia tuwe na ziada ya kuwapa bure wenye uhitaji na hawana uwezo, kwa sababu wako vitani, wana majanga, wana magonjwa, wanahitaji msaada wetu. Lakini bahati mbaya sana, wengi tunaona pale penye shida ndio kufa kufana, au vita vya panzi ni furaha ya kunguru.
Naam, naam, asante sana.
Hapana.
Ingawa msingi hasa swala langu upo hapa kwamba kama ambavyo umesema mwenyewe kwamba muna ardhi kubwa na nzuri ya kilimo. Swala langu linakuja hapo kwamba je, ardhi yenu hii kubwa na nzuri ya kilimo mmeweza kuitumia au mnaitumia katika hali kama hiyo ninavyouliza, ili yanapotokezea majanga kama haya, ama iwe kwa kuwasaidia ambao wapo katika shida na hawana uwezo, ama kuwauzia ambao wa shida na wanao uwezo wa kununua. Je, yapo matumizi ya ardhi nchini Tanzania?
Kwa kweli hilo ndilo ambalo nilikuwa nataka kuja sasa kwa sehemu ya pili. Niseme sisi vile vipaumbele vyetu vya taifa, hata kwenye bajeti ya taifa inatia huruma sana. Mimi nilikuwa nategemea kwamba zaidi ya 10% ya bajeti ya taifa ingekuwa inaenda kwenye kilimo, lakini sasa tunatanguliza ambavyo sivyo tunavyovihitaji. Utaona sasa tunalalamika njaa, tunaanza kuona kwamba Tanzania sio ya kuagiza sukari kwa mfano. Tuna maardhi ya kutosha kwa ajili ya kulima maeneo mengi ikiwemo hata huku niliko Sumbawanga mkoani Rukwa kuna stawi miwa vizuri kweli, Morogoro, Dar es Salaam, Pwani, lakini sisi tuna upungufu mkubwa wa sukari. Hivi ninavyoongea, alizeti inavyostawi haihitaji hata mbolea. Namkaribisha ndugu yangu wa Dar es Salaam aje alima hapa huku na Sumbawanga. Lakini Tanzania tuna upungufu wa tani nyingi sana za mafuta, mpaka inabidi tuagize kutoka nje kwa gharama kubwa. Kwa hiyo unakuta tunakuwa wahanga kwa sababu hatujatumia vya kutosha rasilimali zetu za tulizonazo kwa ajili ya kujitosheleza na pengine kuzalisha ziada.
Naam, asante.
Naam, asante sana kabisa Gwapo Mwakatobe kwa kutufungulia mazungumzo yetu haya. Nije kwako sasa Malembo, Lucas Malembo. Gwapo ametutandikia mazungumzo yetu ya leo na nukta muhimu ambayo ameachana yeye ndio ambayo tuanze na wewe sasa. Hebu tuje kwenye suala hili ambalo ni kubwa, liko mbele ya meza yetu hivi sasa duara, kwamba fursa zipi hizi ambazo zipo na ambazo kamwe hazijawahi kutumika na kumbe zingetumika leo hii tusingekuwa watu wa kulia njaa njaa sisi.
Kwanza ni mpongeze mwenzetu, ametupa utangulizi mzuri kweli, na kweli haya mambo pia wakati mwingine yanahitaji umri. Umri wake pia umemfanya aongee kwa hisia na kwa uchungu juu ya taifa letu. Sasa kabla hatujaziona fursa, mimi nianze kwa kuziangalia changamoto za kilimo kwenye nchi yetu ya Tanzania. Ziko kama takriban tano. La kwanza ni mabadiliko ya tabia nchi ambayo kwa kweli inaathiri sana wakulima wadogo wadogo na ambao kwa kweli ndio wazalishaji wakubwa katika nchi yetu. Jambo la pili ambalo naliona ni teknolojia na elimu. Tuko karne ya 21. Matumizi ya teknolojia kwenye sekta ya kilimo hayakwepeki, lakini kupata elimu, wakulima wengi wana elimu ya kufanya kilimo hiki cha kibiashara. Tumepata hivi karibuni, miaka ya hivi karibuni, tatizo la virusi vya viwawi jeshi vimewasumbua wakulima mpaka wakawa wanatumia njia za asili za kukabiliana na tatizo hili. Sasa utagundua kwamba teknolojia na elimu bado ni eneo ambalo ni changamoto. Lakini jambo la tatu ni rasilimali fedha.
Kwa mengi subscribe tafadhali.
Kilimo kinahitaji fedha katika